Ere rwitira hapa. Ndekababolile kota ndelembwe swemi ndiyo takuswema ndizikili kana venitsilitsile. Mheshimiwa Waziri, hawa ni wananchi wa kata mbili. Kuna kata tatu actually. Kuna watu wa Bulongo hapa, kuna Kipagalo, kuna Inio, si ndio? Wako hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza, lakini interest kubwa ni kujua mradi wa bwawa la umeme, si ndio? Unaanza lini, fidia zao zikoje, lakini pili kuna mambo ya lea, si ndio ndugu zangu? Au ndede ndio zoziene, si ndio? Kwa Mheshimiwa Waziri, nikukaribisha sana. Hapa ndo nyumbani, hapa ndo Madiani, hapa tulipo tuko karibu kabisa na Unyakyusa. Na moja katika huu mradi, ombi la hawa wananchi, kulikuwa na ndoto ya barabara hapa. Mheshimiwa Edward Lowassa amefika na Mheshimiwa Mandosi ya kushuka kwenda Lufilyo, si ndio? Barabara hii ni karibu sana kwa sababu plant ya huu mradi itakuwa pale chini. Kuliko kuzunguka Mbeya, ni vyema ikatafuta barabara ya kushuka kwenye plant pale chini ili warahisishe usafiri wao.
Kazi inayofanyika sasa ni matayarisho ya miundombinu wezeshi, barabara za kufika kule, uwezekano wa kambi, wataalamu wa awali wakuja, wakandarasi kuja kuonyeshwa site na kadhalika. Kwa kazi hiyo tumetenga shilingi bilioni 8 katika mwaka huu wa fedha kwa kazi haya, na katika hizo nyingine zitatumika kwa ajili ya kuandaa makaratasi ya tenda, sababu lazima tuweke tenda za wajenzi pale, sio? Maana yake ni kwamba mpaka ukiona tumetenga fedha bilioni 8 kwa ajili ya kutafuta mjenzi, ujue tuko serious, hatupigi maneno. Huu mradi kama alivyosema mwenyekiti na mzee mbunge utabadilisha sana sura na taswira ya jimbo letu, ya wilaya yetu. Tutakuwa na bwawa kubwa sana. Mradi huu utalazimisha baadhi ya nyumba, baadhi ya mashamba, baadhi ya majengo ya taasisi yawemo kwenye bwawa, kwa hiyo yasiwemo tena. Baadhi ya vipande vya barabara vile vile. Lakini nataka niwape faraja kwamba kwa yoyote ambaye nyumba yake, shamba lake, mali yake itakuwa ndani ya mradi, tutamlipa haki yake kabisa. Na kuanzia kesho kutwa wanakuja wataalamu. Sasa huyu bwana amejitahidi, ameziishi sifa nzuri kabisa za utumishi, na naomba muendelee kumkumbatia, msimwache, mumlee, mumtunze. Bado ana nguvu na uwezo wa kuwahudumia miaka mingi ijayo, Mungu akimjalia afya na uhai.